Habari mwanafamilia wa Mautundu Online, kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrend katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Msanii Alikiba baada ya kukaa nje ya kuposti vitu vyake katika public, ambapo ameweza kudhihirisha waziwazi katika mitandao ya kijamii siku ya leo, jambo ambalo aliweza kuwaficha watu wengi wakiwepo watu wake wa karibu. Kwa mfano, Mwijaku hajaweza kuona kilichokuwa kinaendelea kati yake na bosi wake. Bosi wake amekuwa ni mtu ambaye anaficha siri zake kwa sababu anaamini kama utakuwa na jambo lako na ukaweza kulifanya kwa ukamilifu kwa njia ya siri, linaweza kukamilika kwa kiasi kikubwa badala ya kuliweka waziwazi katika mitandao ya kijamii. Siku ya leo ameamua kuposti picha zake za ndoa ya pili, ambayo ndoa hii aliweza kuzungumza waziwazi katika live yake siku ya leo, akiwa anazungumza kwamba ameweza kuficha siri hii kwa muda mrefu. Licha ya kuficha siri hii kwa muda mrefu, alitamani sana aweze kumuexpose mke wake katika mitandao ya kijamii kwa sababu watu wengi wamedhani mwanaume huyu baada ya kuachana na mke wake wa kwanza hajaweza kuoa mke mwingine au hana mahusiano mengine yanayoendelea. Ameweza kuwashangaza watu kwa kuonyesha kwamba picha zake za ndoa ya pili zipo na mwanamke ambaye ameweza kufunga naye ndoa ameweza kumficha kwa jina mpaka sasa hivi. Watu wengi wameshtushwa na jambo hili kwa sababu walidhani msanii Alikiba licha ya kuachana na bebi mama wake asingeweza kuoa mwanamke mwingine kwa sababu alikwisha kuzungumza dhahiri katika mitandao ya kijamii kwamba yeye kama King Alikiba hataweza kuoa tena, la sivyo kama mke wake wa awali ataweza kurudi katika upande wake na wakaendelea kuishi kama mume na mke, ataweza kuongea naye kinagaubaga na hatimaye ataridhia aidha aweze kuongeza mke wa pili, kwa sababu dini yake alisema kwamba inaruhusu kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, akimaanisha kwamba ataweza kuoa wanawake wanne. Msanii huyu amekuwa ni mtu ambaye anafanya mambo yake kwa siri, na mambo haya yameweza kuibuka hadharani baada ya kuhojiwa na media moja na kuzungumzia hilo suala la ndoa yake ambayo wanaona picha zinasambaa katika mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki wake, dondosha komenti yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification. Niseme bye bye mpaka wakati mwingine.